Inna shahra ramadhana shahrun mubarakun, hakika mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao una baraka. Kathirul khairati, ni mwezi ambao una kheri mbalimbali, ni mwezi ambao una kheri nyingi. Wakad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na hakika alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, yubashiru ashabahu biqudumi ramadhana fayaqul, akiweza kuwapa bishara njema maswahaba zake pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusema, atakum shahru ramadhana, umewajilieni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, ni mwezi ambao kwamba uliokuwa na baraka. Famin barakatihi, miongoni mwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan, annahu unzila fihi alquranu, ni mwezi ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'an. Wa min barakatihi, na miongoni mwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan, idha kana awwalu lailatin min ramadhana, pindi unapokuwa usiku wa kwanza wa kuamkia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuftahu fihi abwabul janna, inafunguliwa ndani yake milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahimi, na inafungwa ndani yake milango ya moto. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wanafungwa ndani ya usiku huo wale ambao ni viongozi wa kishaitan. Wa fihi lailatun, na ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku, hiya khairun min alfi shahrin, ambao ni usiku uliokuwa bora kushinda miezi 1000, sawa sawa na miaka 83. Man hurima khairaha faqad hurima, yule ambaye atanyimwa kheri ya usiku huo basi afahamu ya kwamba amenyimwa kheri iliyokuwa kubwa zaidi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kuna hikma gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapoingia Ramadhan kwenda kuifunga milango ya moto na kuifungua milango ya pepo na kwenda kuwafunga wale ambao ni mashaitani? Hikma kubwa ambayo ipo ndani yake, hakuna asiyefahamu ya kwamba inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitani kwa mwanadamu ni adui ambaye aliyekuwa mkubwa, adui ambaye aliweza kuchukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema nitawapoteza waja wako wote isipokuwa wale waja ambao kwamba uliowatakasa na kuwasafisha wewe Allah, ambao ni manabii wa Allah na mitume wa Allah. Hawa wameepushwa na vitimbi vya shaitani, lakini mimi na wewe hatuwezi kuvikwepa vitimbi vya aina hii. Ndiyo maana unapoingia mwezi wa Ramadhan, ili tuweze kufanya kheri mbalimbali, ili tuweze kuwa na amani katika kufunga, ili tuweze kushindana katika mambo yaliyokuwa mema, Allah jalla fi ula anakwenda kuwafunga mashaitan ili tusiweze kuipoteza fursa kubwa kama hii. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna usiku ambao ni mzito, usiku ambao wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri ambao unatafutwa katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Ni usiku ambao Allah jalla fi ula ndani yake anapanga miaka ya kuishi viumbe vyake, ndani yake anagawanya riziki zake, ndani yake anapanga mambo mbalimbali kwa viumbe vyake. Yule ambaye atabahatika kuupata usiku huo, basi atambue ameipata kheri ambayo iliyokuwa kubwa. Kwa sababu gani? Yule ambaye atabahatika anakutwa na usiku huo anafanya ibada, ni sawasawa amefanya ibada miaka 83. Na yawezekana Katika umri wako ndugu yangu katika imani, wala usiweze miaka 83 kuifikia. Hauoni ya kwamba hii ni fursatu dhahabia? Hauoni ya kwamba hii ni golden chance kwako wewe na mimi, ili tuwe na bidii katika kuutafuta usiku uliokuwa bora ndani yake? Hadithi imepokewa na An-Nasai, utaipata kwenye kitabu chake nambari 4, ukurasa ni wa 129. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 55.